Mungu, sometimes we take these things for granted. Na wale ambao wamewachwa nyuma na mama, najua mmekuwa mmemzoea, mkae tu kwa Mungu na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Hii ni safari. Ukizaliwa unaanza hiyo safari. Na ile siku ambayo Mungu anakuita, hiyo ndio mwisho wa safari yako. Na kila mtu hapo na stage yake ya kushuka. Nyanya wetu ameshuka. Mama mimi namkumbuka, tulikuja tukapeana hapa mbegu, hata kuja wanaambia tumejenga daraja hapa, tukamwona tukipeana mbegu, tukampatia mbegu, hata alikuwa anatembea wakati huo. So tunashukuru sana. Na ningependa pia kuwashukuru sana wakazi wa Masaba kwa kuja kwa wingi, kuja kumsindikisha mama wetu wakati anaenda safari yake ya mwisho. Wale ambao bado tuko hai, tunajifunza tu yale mambo mazuri ambayo yamesemwa kuhusu mama wetu, lazima tujifunze kitu kidogo kutoka kwa hayo. Na sisi tukijua kwamba ile siku ambayo itafika wakati wetu kulala pale sasa, tujue watu wetu watakuja kutushuhudia namna gani. Na watu wetu ikifika wakati wa mazishi kama hii pia tunakuja tunatulia. Maana huyu mama hatazikwa tena, mama hatazikwa tena. Tunatulia, tunakuwa watulivu. Kama uko na shughuli nyingine unakaa huko nyumbani. Wale ambao wako na shughuli ya kuja kumzika marehemu wakuja hapa wampatie heshima zake za mwisho. Na wenzangu wameongea kidogo mambo ya masuala ya uongozi. Mimi sitaki niongee mambo mengi, lakini nimeongea yote. Wakenya saa hizi wanajua kwamba kama kuna jamii Kenya hii ambayo imeumia sana kwa miaka yote ni jamii ya Mulembe. Watu wengi wamekuwa wana assume tu kwa sababu mmekuwa na vice president, mmekuwa na speaker, mmekuwa na nani, hadi mko sawa sawa. Sisi wale ambao tunakaa hapa mashinani ndio tunajua watu wetu wanakaa maisha gani. Wakati mwingine ukipeana mbegu kilo 2 unasema hiyo ni kidogo sana. Kwani hao watu wanakaa namna gani? Mimi najua watu wangu. Hata watu wengi kupata fedha kwenda kununua kilo 2 kutoka Kenya si ni ngumu sana. Lakini mimi anakaa kule mbele analeta madharau, anafikiri ni kidogo. Sisi tunajengana. Na ile kazi yote mimi nafanyia watu wangu, nafanyia watu wangu kwa sababu najua ile hali yetu ya maisha iko pale. Lakini ile kitu ambayo huwa inanikwaza roho kabisa ni kwamba mbona tunahangaika namna hii? Kama jamii ya Mluhya tunahangaika namna hii. Na tuko na numbers. Tuko na idadi ya watu ambayo inatosha kutupeleka pale mbele ambapo haya mambo yanagawiwa. Badala ya sisi kwenda kusimama pale na kuomba tukatiwe, tuko na nguvu ya sisi wenyewe kukuwa na kisu chetu. Na kuja kwa kilo abo kwa site kumbana kwefwe. So linda bandu bakabana bakaona kulunda ende kumbana khala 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 wali nne kwa sababu huna kisu. Kisu ni kura. Na kura yetu Mluhya ameshindwa kuweka kura pamoja. Lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Wakati wa mama kijana alikuwepo, nafikiri 2002, watu wote Waluhya wote, kura za Waluhya wote walikuwa kwa chama kimoja. Ni Okemwa tu yule wanaambalia peke yake ndiye alikuwa kwa chama cha kama akashinda. Sisi wengine wote tulikuwa kwa chama moja. Na baada ya hapo Waluhya wamekuwa wanapiga kura pamoja, lakini tumekuwa tunapigia ODM. Ndio katika ile fedha. Tunapigia ODM wakati Mzee Raila anaingia kwa serikali, anaingia kama ODM, iko coalition nyingine anawacha watu wengine huko nje. Tunaendelea kuhangaika. Sasa mimi nimekuwa natembea nikiambia watu wetu, wakati huu mkitaka watu jamii zingine zichukue seriously, ngoja tukue united. Sasa wengine wananiambia tunatembea, mbona huendi Kiambu, mbona huendi Murang'a kule, mbona huendi Mombasa kwenda kuongea mambo, watu wameongoja kule. Mimi siwezi kwenda kule nje huko Turkana kama nyumba yangu ya Mluhya bado haijakuwa sawa sawa. Lazima tukue sawa sawa, tukue pamoja kabisa kwanza. Ili nikienda kuambia wenzangu huko ya kwamba mkishikana na sisi tunakuja na kura milioni 5. Wanajua ni hakika kwamba Natembeya amekuja na kura milioni 5 na hakuna mtu ambaye atabeba sisi maziwa. Ama namna gani watu wetu? Sasa tushirikiane kabisa. Muhemulile kabisa. Mwaka kwa 2027 kupa chikura nende kama kisa. Kwanja kusomeshana mapema. Hata viongozi wa kanisa kuongea siasa sio mbaya. Wale viongozi ambao walileta vyama vingi, multipartyism, kina Timothy Njoya, kina Ndingi Mwana Nzeki, kina Henry Okullu, walikuwa ni viongozi wa kanisa. It was the church leadership. Na church leadership ukiongea mambo kama haya, kwanza nyinyi ndio mnatakana muongee mambo kama haya kabisa. Nyinyi wachungaji, nyinyi mkienda kwa kanisa zenu kila Jumapili, sadaka inakaanga aje? Sadaka tu ni mashilingi, mashilingi, ndio?
Sasa treasurer anahesabu pesa ni mashilingi, waliatangaza anaweza taka shilingi 150. Kama ni bahati, si ndio? Hiyo kwanza ni dhihirisho kamilifu kwamba watu wetu hawana nini? Hawana pesa. Pesa hakuna. Pesa hakuna. Sasa sisi tumekuwa watu wa kufanya fanya tu kazi ile ovyo ovyo huko, watchman, sijui nini, mnatukanwa tukanwa tu, unakuwa haya, unakuwa watu kubebwa bebwa vivi hivi tu, hata watu wetu wakifutwa wanafuta tu na madharau tu, kwa sababu jamii yenyewe imegawanyika. Sisi tunataka kudemonstrate for once ya kwamba Mluhya amekuwa united. Na Mluhya akikuwa united, uongozi wa Kenya utabadilika forever. Nyinyi hamjui, but the leadership of Kenya will change forever. Saa hizi majamii mbili tu inakuwa president. Mkikuyu anawachia Mkalenjin. Hata wakati mwingine Mkikuyu anawachia Mkikuyu mwingine. Anawachia Mkalenjin, Mkalenjin, Mkikuyu. Deputy president, vice president. Na jamii namba 2 Kenya, mwekhala sa mulolelanga sa muri muri. Na muko na numbers. Ile siku tutavunja hii laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya, tuweke Mluhya hapo, hata jamii zingine pia zitapata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Na madharau itafanya nini? Kama bandu befwe, mimi nikitoka kwa siasa, kutoka kwa serikali huko nikuja kwa siasa, ni kwa sababu nilikuwa nimeona kuchange maisha ya watu wetu lazima mimi niingie kwa siasa. Maana wenye wako kule mbele wanajiona wenyewe wakishiba kwamba jamii imeshiba, na sio ukweli. Hao wameshiba, jamii haijashiba. Tunapangaje tuhakikishe kwamba wakati viongozi wanashiba, kama viongozi wako na njaa, lakini watu wetu wa kawaida wakuwa wamefanya nini? Wameshiba. Tumepigana na kina Wetangula huko, kina Mudavadi hao, nafikiri mambo yao tumemaliza. Lakini si hao peke yake. Si ndio? Kuna wengine hata sasa hivi tukitaka mabadiliko wanakataa, wanaleta fitina kabisa. Mtu anajiuliza, huyu Natembeya huyu ametoka wapi? Familia yake haijulikani, atakuwa kiongozi namna gani? Sasa wewe familia yako ile kubwa imetupeleka wapi? Imetufikisha wapi? Hata huyu Ruto huyu. Ruto akiingia kwa siasa alikuwa ametoka kuuza mayai, alikuwa anauza mayai kwa barabara hapo. Lakini watu yake walimshikilia, akakuwa MP, akakuwa MP, akakuwa minister, akakuwa MP, akakuwa MP, akakuwa deputy president, sasa hivi president wa Kenya. Si ati wanampenda sana, ati ako na sura mzuri. Kwani sura ya Ruto ni nzuri?